Ibn Qurdhi anatuambia intaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fi Taif, Mtume amefika katika mji wa Taif, wa amida ila Thaqif, na akakusudia kuingia katika ukoo mmoja wa Bani Thaqif, hum sadatu Thaqif wa ashrafuhum. Akaingia katika utawala au uongozi wa Taif, ambapo hapo panapatikana kabila kubwa linaitwa Bani Thaqif. Pale akawakuta vijana watatu, Abdu Yalil wa Mas'ud wa Hubayb ibn Amr ibn Auf wa Hubayb ibn Amr ibn Umair ibn Auf ibn Uqdata ibn Umair ibn Thaqif. Kakuta watoto hao watatu, Habib, Mas'ud, Abdu Yalil. Alipowakuta Mtume akawalingania, fakallamahum lamma jaahum min alhaqi walqiyami ma'ahu ala man khalafahu min dini. Kawalingania Mtume akawaambia, jamani, mimi nimekuja hapa, nahitaji kutoka kwenu nusra, munisimamie katika dini, nataka kupambana ili kule nyumbani watu wa Taif, watu wa Makka wanataka kunipiga vita vikali, mimi washindwe nguvu zao, nimekuja kutafuta nguvu hapa. Famadha yarjiun, unafikiri jawabu lilikuwa nini walilolijibu hawa vijana? Msikilize wanavyojibu. Wanamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia, wa kwanza akasema Abdu Yalil, huwa yumarritu thiyabi alkaaba in kana Allahu arsalak, kachane basi vazi la Alkaaba ikiwa Mola kakutuma wewe, nenda kalichane tu lile vazi la Alkaaba, tukiona hakikukufika kitu tutaamini wewe ni mtume wa kweli, tukiona limekusibu jambo unatudanganya. Wa pili akasema ama wajada Allahu ahadan arsalahu ghairaka, ina maana huyo Mwenyezi Mungu asikute mwingine wa kumtuma zaidi yako wewe Muhammad. Watatu akasema wallahi la ukallimuka abada wala in kunta rasulan min Allahi kama taqul la anta a'zamu khataran min an ukallima au min an uraddi alayka alkalam wala in kunta takdhibu ala Allah lama yanbaghi li shay'an ukallimuk, mimi sitakusemesha kitu. Watatu anasema mimi sitakusemesha kitu ikiwa wewe ni mtume wa kweli kutoka kwa Allah, basi mimi chochote nitachokisema kwako nitaangamizwa, lakini ikiwa unadanganya, hata niseme nini kwako mimi sitapata maangamizo yoyote. Faqama Rasulullahi waqad yaisa min khairi Thaqif, Mtume kasimama amekata tamaa na watu wa Taif, kaondoka Maka kule, anakuja Taif kutafuta kundi litakalomsaidia, lakini anafika zake Taifu, Mtume ndo anza anakuta watu wanamwambia maneno yale. Tena hawa ndi viongozi wa mji, hawa ndio mabwana wenye kuheshimika katika huu mji, watoto wa Bani Thaqif. Mtume akawaambia, in fa'altum ma fa'altum faktumu alayya, mlichonisema kwangu mimi naombeni zibeni, iwe ni siri yenu kwangu, msiende kuambia watu. Mimi nataka kutoka kwa watu kufanya dawa, msiwaambie, pengine wao wataamini nyinyi mumekataa imani. Kwani walifanya? Falam yafalu wa agharru bihi sufahaahum wa abidahum yasubbunahu wa yashtumunahu hatta ijtamaa alayhi nnasu wa aljaa ila haiti liutbata bnu Rabia wa Shaiba bnu Rabia. Hawakufanya wale vijana, wakainuka wakawaita wale wenda wazimu wa mitaani, wakawaita wale watumwa wao, wakawaambia mpigeni mawe yule, mtukaneni yule, aondoke hapa katika mji. Wakaanza kumpiga Mtume, ramauhu bil ijara, wamempiga Mtume mawe mingi sana, hata dami ya Rasulullah, mpaka mwili wake unachuruzika damu. Alikuwepo na Zaid ibn Haritha, kadri anavyomzinga Mtume asipate yale madhoruba, lakini wapi, haikufua dafu. Mtume amepigwa mawe, mwili unatoja damu. Ulama wanatuambia lau ma wasala damu rasulillahi ala wajhi al-ardi lama tumbitu al-ardi ila an taquma as-saa, lau damu ya mtume ingeligusa ardhini kwa mawe yale aliyotandikwa nayo, damu yake ingeligusa ardhi hii, ardhi isingelimea chochote mpaka kiyama kisimame, tokea siku zile. Lakini damu yote ilikwenda kukusanyika.
Ala hidhai Rasulillah, katika viatu vyake Mtume, damu yote imekusanyika mle, mpaka namna alivyokuwa anatembea Mtume, vile viatu vinakwenda vinalia pacha pacha, kama vile mtu aliyekanyaga tope alafu akatoa mguu wake unalia namna ile. Mtume kakimbia, anakimbia Taif, akaiona sehemu kumezungushwa bustani kubwa, bustani fensi yake ni mitende. Mtume akakusudia kivuli pale, akaenda akakaa, anatoka machozi Rasulullah, analia. Subhanallah. Allahumma ilayka ashku dhu'fa quwwati wa hawani ala an-nas anta rabbul mustad'afina ila man takiluni ila ba'idin yatahajjamuni am ila aduwwin mallakathu amri in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali walakinna afiyataka hiya awsa'u li wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumat wa saluha alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah min an unzila alayya ghadabika au tuhilla alayya sakhatik laka al-utba hatta tarda la hawla wala quwwata illa bik. Tume analia, ilaika ya Rabbi, kwako Mola wangu, ashku dhufa quwwati, nashtakia udhaifu wa nguvu zangu. Ila man takiluni, wapi unanipeleka mimi? Ila baidin yatahajjamuni am ila aduwwin mallakathu amri, wale wa mbali wanaonifukuza au hawa wa karibu wanaomiliki amri zangu. In lam yakun bika ghadhabun alayya fala, ikiwa hukunikasirikia Mola wangu hapo sitojali, lakini kama umenikasirikia mimi naumia ndani ya nafsi yangu kwa mateso haya ninayoyapata katika kazi ya da'wa. Allahu akbar. Mtume analia kwa sababu hiyo. Sasa kule katika lile bustani alilokuwa amekaa ndani yake walikuwepo vijana wawili, Shaiba Utba ibn Rabia na Shaiba ibn Rabia. Bustani hili lilikuwa ni la baba yao walilolirithi kwake. Sasa wale vijana wahuma yandhurani, wanaangalia yale yanayotokea kwa Muhammad. Fada'u ghulaman lahuma nasraniyan yuqalu lahu Addas, wakamwita kijana wao wa Kinasrani anaitwa Addas. Ya Addas, khudh qatafan min hadha al-inab min hadha at-tabaqa thumma khruj bihi ila dhalika ar-rajul fakul lahu an yaakula minhu. Wamemwita kijana wao akamwambia, chukua hizi zabibu kutoka katika ili kasha, kisha mpelekee yule bwana aliyekaa kitako pale chini ya kivuli, mwambie ale ajipoze kutokamana na mateso aliyoyapata. Adasi akatoka akapeleka lile kasha la zabibu kwa Mtume. Mtume akalichukua akaanza kula, wa huwa yaqulu bismillah, akiwa anakula anasema bismillah. Faajiba Addas, akawa ameajabika kweli kweli Addas. Akamwambia, inna hadha au inna hadhihi alkalimati la yaqul lahu ahlu hadhihi albilad, hayo maneno uliyoyasema watu wa mji huu hawayatamki. Mtume akamuuliza, man anta, kwani wewe nani? Akamwambia, ana Addas. Wama dinuk, dini yako nini? Akamwambia, ana nasrani, mimi ni Mkristo. Akamwambia, wa min ayi ahli biladin anta ya Addas, unatoka katika mji gani kwani wewe Addas? Addas akasema, ana min ahli Ninawa, mimi natoka katika ardhi ya Ninawa. Akamwambia, min qaryati rajul salih, unatoka katika mji wa mja mwema Yunus ibn Matta, kijana anaitwa Yunus ibn Matta. Addas akashangaa akamwambia, wama adraka ma Yunus ibn Matta, unamjuaje Yunus? Akamwambia, dhaka akhi kana nabiyan wa ana nabii, huyo na kaka yangu huyo, mimi ni mtume na yeye alikuwa ni mtume. Faakabba Addasi rasi rasulillah wa rijlaihi wa qadamai, Addas akampiga makamama mtume katika uso wake, mikono yake na miguu yake. Shaiba na Utba ibnai Rabia wakaanza kuambizana, mwangalieni yule kijana, waihak inna Muhammad qad afsadahu ghulamak, Muhammad kashamfisidisha kijana wako. Aliporudi Addasi kwa wale watu akaulizwa, Haya Addas, wailaka tuqabbilu ra'sahu wa qadamaihi wa rijlaihi, mbona umempiga mabusu yule bwana usoni mwake, mikononi mwake na miguuni mwake, kuna nini? Akasema Addasi kuambia Utba na Shaiba, wallahi ma raaitu ahsana nnasi kahadha arrajul falaqad akhbarani biqabari alladhi la yastati'uhu an yukhbiruni illa an-nabi, huyu bwana amenieleza habari asiyoweza kunipa habari hizo mwinginewe yeyote isipokuwa mtume. Ni mtume yule wa Allah. Wale wakamwambia waihaka ya Addas la yansarifannaka an dinuk fa inna dinuka khairun min dini, dini yako bora, asije akaja akakutoa yule katika dini yake akakupeleka katika dini yake, usije ukamfuata, dini yako ni bora Addas. Subhanallah, haikujulikana kama Addas alislimu, alimfuata Muhammad au ghair dhalik au siwe, lakini kwa kitendo kile mtume yuko pale akateremkiwa na Jibril. Allah kaona kilichomkuta mtume, akamwambia ya Muhammad, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika wama raddu alayka falaqad ba'athani ana wa malakul jibali kay litamurahu ma shi'ta. Faqala malakul jibali ya Muhammad, ana malakul jibal laqad arsalani Allahu ilayka litamurani ma shi'ta in shi'ta nutbiqu alayhim al-akhshabain. Muhammad, Mwenyezi Mungu amesikia kauli za watu wako na kile walichokirejesha kwako, na kwa hakika Allah amenituma mimi kwako uniamrishe unachokitaka Muhammad. Mimi ni malaika wa jabali, ukitaka tutayachukua majabali tutawapiga nayo watu wa Taif kama tulivyozifanya kaumu zilizopita kabla yako Muhammad. Famadha qala habibuna almustafa, nini alichokisema Mtume? Fatawajjaha Rasulullahi ila rabbil izza, Mtume kaelekea kwa Allah akasema, ya Rab, ya Rab, ihdi qaumin fa innahum la ya'lamun wa inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Waongoze watu wangu, hawajui walitendalo hawa, wangekuwa wanajua wasingefanya. Nataraji mimi baadaye watakuja kutoka vijana watamtamka Allah hapa, watakaolisabihi jina la Mwenyezi Mungu hapa hapa. Usiwaadhibu watu wangu ya Rabb. Ya salam, arifqu rasul, uwema wake, alhilmu walanatu, upole na upole wa hali ya juu mtume amekuwa nao. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr faidha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Fabima rahmatin min Allah, kwa rehma za Mwenyezi Mungu kutoka kwa Allah, yani kwa rahma kutoka kwa Allah. Linta lahum, Muhammad umekuwa mwepesi kwao, yani wama arsalnaka illa rahma lilalamin, Mtume tukukutuma wewe uende kuwa kwao laana. Mtume mwenyewe anasema lam ubathu laanan, mimi sikuletwa kuja kulaani watu tu, wape adhabu wape adhabu, abadan, mimi sikuletwa hivyo. Sasa fabima rahmatin min Allah linta walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfa, Mtume angelikuwa ni mgumu msusuavu wa moyo, watu wangelimkimbia. Wasamehe, kuwa nao pamoja, washauriane nao, watakie msamaha kwa Allah. Ukiazimia jambo, azimia kwa Allah. Hivi ndivyo unavyotakiwa Muislamu kuwa. Nini tumejifunza? Tulichojifunza, kutafuta mianya kwa ndugu zako. Watafutie mianya nduguzo kutoka katika ibada wazifanyazo zisizotaalak na Mwenyezi Mungu, ili wapeleke katika ibada zilizotaalak na Allah. Watu wa Taif baada ya Mtume kutawafu, miji baadhi iliritadi, yani rajau ila adbarihim, walirudi katika dini zao za zamani. Baada ya Mtume kufa, Taif peke yake ndo mji ambao hawakuritadi kwa sababu tayari walishaipata imani. Peke yake ndo mji uliokuwa hawakuritadi, na wao pekee ndo waliokuwa wameibeba imani ya hakika. Hakuna aliyekuja akarudi katika dini yake ya zamani.
Dua ya Mtume alipiga darubini ya baadaye, si kwamba Allah alikuwa haoni, anaona, anajua Mwenyezi Mungu. Ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mola wako atakupa Muhammad, si kama kakukaushia kakupotezea, abadan. Kilichokuwa chenye kuchelewa kwako Muhammad ni bora kuliko kile kijacho mapema, na Mola wako atakupa mpaka utaridhika Muhammad. Hebu muangalie Imamu al-Asma'i. Imamu al-Asma'i zara baita Allahi al-Harami fi Makkata Mukarram. Alitoka Imamu al-Asma'i na kwenda zake Makka. Njiani, wa huwa fi sabilihi ila baiti llahi alharam, anaelekea zake huko katika nyumba ya Allah. Idh kharaja alayhi ahadu ashrari nnasi bisaifi, akamchomozekea mtu na upanga wake katika wale kutau turuq, wakamkamata au akamkamata Imamu al-Asma'i akampiga kabari, akamwambia ya Imam, qabla an aktulak, kabla sijakuwa, madha ta'mal, kazi gani unafanya? Faqala al-imamu, Imamu al-Asma'i akasema, aqumu bitahfidhi auladi kitab Allah, mimi nawasomesha watoto wangu kitabu cha Mwenyezi Mungu tu, sina kazi nyingine nifanyayo mimi. Kama wataka kunipora kunipiga, mimi sina kazi nifanyayo, nasomesha watoto wangu kitabu cha Allah. Ya salam, ya bahta, ana bahti gani lima yuqri ala ibnaihi alquran, yule mwenye kuwasomesha watoto wake Quran, bahati kubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu atawavisha mataji wazazi wawili kesho kiyama wenye kuwasomesha watoto wao Qurani, wakaijua ile Qurani. Yuko mtoto ana umri wa miaka 10 kasomeshwa Qurani na wazazi wake vizuri, katika zama za Hajjaji ibn Yusuf Thaqafi, mfalme dhalim. Laqad safaka min almuslimina dimaahum safka wajazaba min almuslimina jazba wahazaba min alahzabi hazba, amewaua Waislamu kwa wingi. Hajjaji ibn Yusuf Thaqafi, mfalme Muislam aliyekuwa anapenda asile peke yake isipokuwa ale na watu. Ni mfalme aliyehifadhi Qur'ani yote, na huyu ni mtu kutoka Thaqif pale Taif. Watu wa Taif walikuwa ni wazuri. Baba yake Hajjaji ibn Yusuf Thaqafi, baba yake akiitwa Yusuf Thaqafi, alikuwa ni mtu mwenye kuwasomesha watoto Qur'ani. Hajjaji na kaka yake anaitwa Abdurrahmani ibn Yusuf Thaqafi, yeye baba yake na huyu mtoto Abdurrahman walikusudia kuwasomesha watoto Qur'an, lakini Hajjaji si mapenzi yake kusomesha watu Qur'an, mapenzi yake anapenda madaraka. Akasikia jeshi la Muawiya limechagua watu kwenda vitani, akenda kajiunga Hajjaji kule vitani, kapambana vizuri mpaka sifa zake Muawiya akapewa. Muawiya akasema nataka kumfanya huyo kijana awe ni jeshi au amiri jeshi katika jeshi fulani kule Iraq. Kapelekwa zake Iraq, mara akapandishwa daraja zaidi, akawa katika nafasi nzuri Hajjaji, mwisho akawa mfalme kabisa. Na hivi ndivyo alivyokuwa anataka yeye mwenyewe Hajjaji. Subhanallah, anamwona mtoto anapita, akamwita, ya ghulam taal, njoo kijana, ila aina taksud, unakwenda wapi? Mtoto umri wake miaka 10 tu, akasema ila maktabati hifdhi alquran, na kwenda katika maktaba ilipohifadhiwa Quran. Hajjaji akamuuliza, ahafidhta alquran, umeihifadhi Qurani we kijana? Famadha qala alghulam, mtoto akasema vipi? Kijana yule akasema, la taqul hafidhta alquran fa inna alhafidha alquran huwa Allah. Usiseme nimeihifadhi Qurani, aliyehifadhi Qurani ni Allah. Wa inna lahu lahafidhun, sisi Qurani ndio wenye tuliohifadhi. Hajjaji akamuuliza swala jingine, ajamaata alquran, nikuuliza swala jingine basi, umeikusanya Qurani? Mtoto akasema la taqul jama'ata alqur'ana fa inna alladhi jama'ahu huwa khalifata rasulillahi Abi Bakr as-Siddiq. Usiniambie nimeikusanya Qur'an, aliyeikusanya Qur'ani ni khalifa wa Mtume Abu Bakr. Hajjaji akamuuliza tena, atastadhharta alquran ay taj'alu alqur'ani baina dhahrik, umeibeba Qur'ani mgongoni mwako?
Mtoto akasema maadha Allah an aj'ala alqur'ana baina dhahri, najikinga kwa Mungu kuifanya Qur'ani mgongoni mwangu, siifanye Qur'ani mgongoni mwangu mimi. Hajjaji akamuuliza tena, wa madha aqul lak, nikuulize nini mimi we kijana utaniambia? Mtoto akasema hal la taqul aw aita alquran, huniambii naipitia Qur'an? Hajjaji akamuuliza wa aita alquran, unaipitia Qur'an? Faqala alghulam na'am, ndiyo naipitia. Hajjaji akamwambia iqra alayya, nisomee basi Qur'ani. Mtoto yule akaanza kuisoma, atabinuna bikulli ri'in ayatan tab'athun watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun faidha batashtum batashtum jabbarin fattaqu llaha wa ati'un. Aya zina tafsiri ya kwamba atabinuna bikulli ri'in ayatan tab'athun, munajenga majengo makubwa iwe alama ya kwamba ndo mnaishi. Watattakhidhuna masania la'allakum takhludun, na mnajenga majengo yote haya mnadhani ya kwamba mtaishi milele. Fa idha batashtum batashtum jabbarin, na hukaa huko juu ya majumba yenu, anayepita mkamkamata kwa ujabari wenu. Fattaqullaha wa ati'un, muogopeni Mungu na mumtii. Hajjaji alikasirika akamwambia, atuhaddiduni ya ghulam, unanisomea aya nzito we kijana. Iqra alayya ayatan tabshir, nisomee aya zenye bishara. Mtoto akamsomea bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yakhrujuna min dinillahi afwa. Qif qif ya ghulam, astaghfirullah. Hajjaji anasema yani pindi mtakapoona nusra ya Mwenyezi Mungu na ufunguo na ufanisi, na mkaona watu wanatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Hii ndio tafsiri ya huyu mtoto aliyosoma aya hii. Akamwambia hivi, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, waraaita nnasa yadkhuluna am yakhrujuna, kwani Mwenyezi Mungu alisema mtaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi au wanatoka? Mtoto akamwambia naam, kanu lmuslimuna yadkhuluna fi dini llahi afwajan fi asri rasulillahi wa asbahu alana yakhrujuna min dini llahi fi asrika afwajan. Wakati wa zama za Mtume watu walikuwa wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, lakini wakati wako wewe mfalme mbaya muovu, watu wamekuwa wanatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Hajjaji akasema naomba huyo kijana aondolewe sasa hivi mbele yangu. Kijana akatolewa pale, umri wake miaka 10. Kama wazazi wake usingemsomesha Qur'ani angeweza kumbainishia mambo mazito Hajjaji. Allahu akbar! Sasa kumsomesha Qur'ani mtoto kuna malipo makubwa. Allah anamkwenda kumlipa mzazi huyo kesho Kiyama. Anasema aqumu bitahfidhi auladi kitab Allah, weka wahitaji ni wa mimi kazi yangu nawasomesha watoto wangu kitabu cha Allah tu, sina kazi nyingine. Akamwambia yule mwizi au mkabaji, akamwambia Imam, asmi'ni ayatan min hadha alkitabi alladhi asma'u anhu wa lam aqra minhu shay'a, nisomee basi na mimi aya yoyote katika hicho kitabu ninachokisikia sijapata kukisoma. Wa indaidhin lada abqariyati al-imam al-Asma'i fi al-qira'a wa qara'a lah. Imamu akakaa vizuri ili kumsomea, akaanza kumsomea wa fi samai rizqukum wama tu'adun, na huko mbinguni ndiko zinakotoka riziki zenu na yale mulioahidiwa. Akaanza kutetemeka yule mwizi, akamwambia ya Imam, asmi'ni maratan ukhra, soma tena hiyo aya. Imamu akamsomea wa fi samai rizqukum wama tu'adun, mbinguni zinatoka riziki zenu na mlioahidiwa. Mara akajiona ramia bisaifihi wa alati, katupa upanga wake, katupa ala yake, akamwambia asmi'ni bi maratan ukhra wa maratan ukhra, soma tena na tena Imam. Akalia sana yule mwizi, akainua mikono yake akasema, subhanaka ya rabbi dhamantu li rizqi fi samai wa ana asaitu wallahi la aqta'u tariqa ba'da hadha al-yawmi abada wa laqad tubtu bayna yadayka ayuha al-imamu tawbatan la a'si llaha ba'da hadha al-yawmi abada.
Mwenyezi Mungu umenidhaminia riziki yangu mbinguni utanipa mimi, na huku duniani na kuasi wewe, nafanya maasi kutafuta riziki yangu. Wallahi sitofanya tena kitendo hichi, na nimetubu mbele yako Imam, toba ambayo sitorudia tena kufanya utumbo huu, mie sitokaba tena watu. Imamu al-Asma'i akapona, akaachwa huru. Imamu akaenda zake Maka kufanya hija. Wa indama yatufu bilbaiti llahi lharam, akiwa anafanya tawafu katika baiti ya Allah, idh samia sautan yainu anina thukala wa yantaliqu ila anani lsamai wa yabqa wa huwa yaqul allahumma ana waqifun bibabika lialudha bijanabika fala tatrudni min rihabika aqabilta taubati fauhannia nafsi am radadtaha alayya fauazziya nafsi. Ya Rab, ya Rab. Imamu anafanya tawafu, anasikia sauti nyembamba, mtu ananong'oneka, anasema: ya Rabbi, nimesimama kwako, ninatubia dhambi zangu zote mimi, umenikubalia toba yangu au umenikatalia mimi toba yangu ile nilikuwa naiomba? Nionyeshe bishara basi Mola wangu. Waktaraba minhu, imamu akamsogelea yule mtu, watafarasa wajhu, akamtambua. Faidha biqatii tariqi alladhi taba baina yadayhi, kumbe alikuwa yule.